Uchafu huu sio hapa tu. Sawa, uchafu huo alafu tena wale watu wanaokuja kuchukua uchafu huo wanachukua muda mrefu kuja kuchukua uchafu, na ndio maana umekithiri sana mpaka sehemu hii, mpaka bwana afya nataka kutufungia mahoteli.
Mahere kamera.
Kwa sababu gani? Ya uchafu, mainzi yamejaa sana. Nawapongeza watu wa Migori County, Madam Mungwana na Mheshimiwa Chacha, mkishirikiana na gavana na MCA wetu hapa, tumeona ni furaha sana kama mkichukulia jambo hili kwamba uchafu usijae hapa sana, na kweli hata unaona mheshimiwa, uchafu ulikuwa umekithiri sana, lakini naomba serikali yetu uchafu huu usio unachukua muda mrefu ambao mnachelewa kuja kuuchukua, kwa sababu mnachukua muda mrefu, na ikiwezekana mwe mnachukua muda mfupi, kwa sababu uchafu mwingi sana kwenye tauni hii.
Mungwana, Waziri Mungwana Chacha.
Asanteni sana, mimi hilo jambo tu ndio ningehimiza.
Kwa majina naitwa Thomas Nyisara, mkazi wa Isibania Boda Ward. Mimi ni mkazi wa hapa mtaa inaitwa Baghdad nyuma, mtaa wenye takataka zinatupwa. Pendekezo langu mama waziri, tafadhali kama ingewezekana tutafute sehemu nyingine ya kurusha hizi takataka, ama ploti inunuliwe sehemu hizi takataka ziwekwe, sababu kuna wadudu wanaingia hadi kwa manyumba yetu, wale wadudu wabaya. Tena la pili, kuna watu ambao sio hapa ambao wanatupa takataka hapa, wanaleta mbwa kwa gunia wanatupa, wanaleta kuku zilizokufa kwa gunia wanatupa. Sasa zinatuadhiri, zinatunukia vibaya sana. Kuna hoteli hapa karibu, watu wanakula hapo chakula. Kama saa hii hakuna mtu hata mmoja kwa hoteli humo ndani, sababu ya harufu mbaya inayotokea kwa hizi takataka. Pili, mimi ni kijana wa hapa, kama ingekuwa vyema ningepewa kazi ya kulinda hii sehemu, sababu hizi matakataka watu wanakuja kurusha rusha ovyo, tungekuwa kama vijana wawili tungesaidika sana.
Hizi takataka hapa hata sisi zinatuathiri. Sawa? Hapa ni mlangoni, tunaishi hapa kwenye hii randi. Hizi zote zinapotoka hapa zinaingia wapi? Kwenye vyombo. Tulikuwa tumelalamika sana. Sasa tunaomba mtusaidie hii takataka itoke.
Takataka zinaletwa, hata wengine kutoka Tanzania, ni kweli wanatupa hapa, wanakuja na pikipiki wanatupa. Sasa kwa namna ingine, basi wakati zinawekwa, tunaomba hivi basi kuwe na walinzi hapa wawili wa kuangalia takataka inawekwa mahali inatakiwa ama inafuzwa sehemu nyingine, ili kusudi itakuwa ni rahisi kujua kwamba bana, wewe kwa nini unatupa takataka hapa sehemu ambayo haitakiwi, ili kusudi tuokoe angalau malaria na shida nyingi ambazo ziko hapo. Unaona kama ile hoteli, sisi hatuna pesa ya kwenda Kanaisi kukula, tunakulanga hapa. Na wakati tunakula hapa tunachangia na inzi. Sisi ni binadamu ama namna gani? Jamani, so mimi ni washukuru sana, nadhani mtampatia mheshimiwa governor ripoti ambayo tumeomba. Niombe tumeomba ya kwamba atufikirie na sisi kwa sababu tunaumia hapa na magonjwa.
Kwa majina naitwa Wangubo Christopher Tungucha. Mimi kwanza nashukuru Mheshimiwa Ochillo Ayacko. Amekumbuka Kuria, na vile vile sisi Wakuria ni kama shukurani hatuna. Mnalaumu kitu yenye mnaona kwa huo huo muda. Hamlaumu kwamba hiyo kitu tukiongea hii kitu itolewe alafu itolewe itusaidie aje. Hii takataka nilikuwa naomba kipindi ilianza kumwagwa kwa kipindi ya awamu ya mwisho yenye ilikuwa ya Governor Obado. Ya pili ilikuja awamu mwingine ambayo ni ya Ochillo Ayacko. Ambapo imefika hii takataka imemwagwa. Kitu nilikuwa ninaomba hii takataka, kila mtu ako na nyumba, hawezi acha nyumba yake ikiwa chafu. Ukiacha ikiwa chafu hata hizi zitaingia, hata masemba kichinsuri zitaingia kwa hiyo nyumba. Sasa hii takataka ikiwa nilikuwa naomba tu iwekwe skepu mbili hapa au tatu, alafu walinzi wakuwa hapa watarekebisha watu kuambia hii takataka iwekwe humu ndani. Baada ya siku mbili pigia waziri ama chifu umwambie takataka imejaa, alafu angalau huyo mtu akuja atoe hiyo takataka, hakuna uchafu wote itakaa hapa ndani.
Ndugu yangu, kila kitu kinakuwaga na heshima, hata uchafu inakuwaga na mpangilio. Kwa nyumba yako mpaka ukuwe na mpangilio. Sasa mimi nilikuwa ninaomba waziri, asante sana kwa kuja, na kwanza nashukuru sana waziri amefika hapa akaongea Kikuria. Mimi kwanza atafika hapa aongee Kijaluo, kumbe nimefika ameongea Kikuria, nikafurahi. Chifu kufika tena ameongea Kikuria. Kwani nyinyi mnataka tukue? Kwa hivyo hii takataka si kwamba ni mbaya, ni kwa ajili inakaa muda mrefu bila kufanya nini? Kutolewa. Sasa nilikuwa naomba angalau inakaa siku ngapi? Mbili kama imezidi. Skip inakuja inachukuliwa inatupwa. Mtasubiri kama muone kama uchafu utapatikana hapa. Na si hapa tu. Na hii watu nasema kwamba wanatoka mbali. Hii audience Isibania ni kubwa. Sababu kuna watu wako huko nyuma, kuna watu wako huko nyuma. Sasa wanakuja natupa usiku, tunataka mlinzi wa usiku. Hii takataka sasa ukiacha hata sasa hivi tu utoe ishe. Ukae hapa dakika 2 utapata hiyo skip inaenda kujaa. Utashindwa tena, imetoka Tanzania, imetoka wapi? Kwa hivyo audience Isibania watu wamejaa ni wengi, kila kitu ni kingi. Kwa hivyo mimi namshukuru Ochilo Ayacko na waziri wetu ambao wameleta kitu. Naomba tu tume ujumbe waziri wetu, tuma ujumbe kwa gavana wetu kwamba aeke hapo watu wawili kurekebisha watu. Hata hao binadamu si watu. Naweza kuta mtu anaona skip, anaweka mbele takataka, anaacha skip. Trekta ikija inashindwa kurudi nyuma ichukue skip. Sasa utachukuaje skip kama umeleta trekta imeshindwa kurudi? Umenielewa? Sasa mimi ni mkazi wa hapa, kitu ninaomba ni kwamba waziri, tuweke watu wawili hapa kurekebisha wananchi. Kuhudumia wananchi ni kitu ngumu ndugu yangu.